Kwa jina naitwa George Manyama, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkaa kanda ya Ziwa, kanda ya Magharibi na kanda ya Serengeti.
Sikilizeni basi.
Mheshimiwa, mwaka 2022 mwezi wa 10 mwanachama wangu alikamatwa kwenye kizuia cha Itiro na afisa misitu. Alipofika pale akiwa na mkaa gunia 108, wakamuomba rushwa shilingi 200,000. Yeye akasema mimi pesa nimelipa zote serikalini, sina hiyo rushwa. Wakamwambia basi subiri. Baada ya kumwambia subiri, wakamzuia. Kesho yake palipokucha, wakamwambia huu mkaa haukutoa eneo husika. Akawaambia mimi mkaa nimeutoa Mabama, nimeuziwa na mkulima mwenye uhalali wa uvunaji. Wakasema basi twende tukajiridhishe. Wakaenda na meneja wa kanda na mameneja wa wilaya zote tatu, Uyui, Ulambo, no, Uyui, Igunga na Nzega, pamoja na meneja wa kanda. Walipofika pale kijijini wakajiridhisha kuwa mkaa huu umetoka hapa, na wakati unapakiliwa alikuwepo afisa misitu wa wilaya ya Uyui na alisimamia zoezi hili. Walivyotoka pale wakaenda wakamwambia mteja wangu, mwanachama wangu, kuwa tunashusha gunia 14 kwa ajili ya gharama ya mafuta ya kutupeleka kukagua. Nilipopata taarifa hizo kama mwenyekiti, nilifika ofisi ya mkuu wa mkoa, ni meneja wa kanda hii ya Magharibi, anahusika na misitu, anaitwa Mgie.
Aliyesema hivyo ni nani? Anahusika na nini? Anaitwa nani? Mgie.
Ndiyo,
Muite basi.
Mgie,
Amuite ba Mgie, njoo hapa tumalizane hapa.
meneja Mgie, njoo tumalizane hapa. Basi mheshimiwa, baada ya hapo
Mgie yuko wapi?
ndo tumemuita sasa, sijui
Mimi hapa biashara ni kukuletea mtu ambaye unamlalamikia. Alafu tunapasua ngoma.
bado kuna shida kubwa nataka nielezee uielewe mkuu.
Awepo naye asikie. Sikiliza.
Ndio.
Unaelezea hayupo. Tunamtaka kwanza awepo.
Sawa.
Wewe unataka kuingia kwenye nyumba, si unaomba ufunguo?
Sahihi.
Mgie sasa, muite.
Nishaita meneja Mgie wa kanda.
Yuko wapi? Hayupo. Haya, tuendelee na Mgie, tumseme akiwa hayupo. Sitakuwa umbea sasa.
Kuna issue kubwa hapo mheshimiwa, nataka nikueleze uielewe.
Tuendelee.
Baada ya hapo nikamuona mkuu wa mkoa, tukaandika barua tukampelekea mkuu wa mkoa ya malalamiko yetu, na bahati nzuri zaidi mkuu wa mkoa akaunda kamati ya kuchunguza jambo hilo. Lakini wakati huo huo tukabaini kuwa ndani ya mkoa huu maafisa misitu TFS wanapoteza pesa ya serikali kwa kujinufaisha wao. Tukatoa taarifa kwa mkuu wa mkoa, taarifa hiyo akamwambia nenda kamueleze mkuu wa wilaya Uyui. Nikaenda kumweleza mkuu wa wilaya, akasema ni kweli ndio. Basi thibitisha. Nikamwambia nathibitisha, ni muda wowote ukitaka nitakuonyesha pesa ya serikali inavyopotea. Akasema sawa, basi nitakutumia watu wangu uende nao. Akamtuma DSO pamoja na ofisi ya OCD. Tukaenda kijiji kimoja lisali moja, wakakamata magari matano yenye tera 8 ambayo tayari alikuwa amepoteza shilingi milioni 16,750,000. Na baada ya ukaguzi ile pesa kweli zikapatikana pale, serikali ikaingiza hizo pesa. Baada ya sisi kutoa taarifa hiyo, sasa tukaanza kushughulikiwa. Baada ya kutoa taarifa ya upotevu wa pesa ya serikali tukaanza kushughulikiwa. Mara nikaitwa TAKUKURU. Nilivyoitwa TAKUKURU nikaambiwa tena hamtakiwi kutoa taarifa yoyote, mnaweza kufa au kufungwa. Nikampa taarifa mkuu wa mkoa juu ya tukio hilo. Baada ya hapo akakamatwa Thomas Chacha Maende, huyu hapa ni mwanachama wangu ambaye tulishiriki naye kwenye hilo zoezi, hana kosa lolote, akafikishwa mahakamani na kunyang'anywa mkaa wake. Nikamwandikia barua mkuu wa mashtaka Mheshimiwa Pendo Malulu wa kanda hii, nikaeleza ilivyo, akamwachilia, akasema hana hatia, amefikishwa kinyume na utaratibu na akaamuliwa arudishiwe mkaa wake. Mkaa huo bado wanao toka mwaka jana. Wakamkamata mtu mwingine mwenzangu tena anaitwa Arfani Pantaleo akiwa na gunia 150 walizomuuzia wao, wakaficha vibali wakidai kwamba hana vibali na wakamfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Bado nikaandika barua kwa Pendo Malulu mkuu wa mashtaka wa kanda hii, Tukamueleza uhalisia ilivyo, akaomba vifungu vya sheria tukapeleka, akaiachilia huru gari hiyo pia. Na mimi nikaenda kuhojiwa TAKUKURU, wakachukua simu zangu. TAKUKURU wakadai mimi nawaomba watu rushwa. Sasa mimi ninaomba rushwa gani kwa wafanyabiashara? Ikiwa TAKUKURU nilipeleka taarifa ya kwamba pesa ya serikali inapotea katika mazingira haya, TAKUKURU wakasema mpaka tuwape pesa muwapelekee washike ndio tuwakamate. Tukaona hawa sasa hawataki kuzuia pesa ya serikali, ikabidi tukamueleze mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akatutuma kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akatupa DSO pamoja na OCD ofisi yake, ndio tukaenda kukamata lisali moja kaka. Tukakamata magari matano yenye tera 8 na tukaokoa pesa ya serikali milioni 16,750,000 kwa lisaa hili. Sasa chukulia kwa siku inapotea shilingi ngapi pesa ya serikali kupitia Tanzania Forest Agency? Kama lisali moja tumekamata magari matano ambayo pesa ile imepotea. Sasa ilikuwa inapoteaje? Kama mtu anatakiwa alipe shilingi milioni 8, analipa shilingi milioni 3. Hiyo milioni 5 wanabagaini. Yeye anaachiwa milioni 3 afisa misitu, milioni 2 wanakuachia wewe mfanyabiashara. Unakwenda unaonga laki moja moja kwenye magati au laki mbili mbili, naona baki na milioni. Ndio kilichokuwa kinafanyika. Sisi tukaibua, baada ya kuibua hicho wakatushambulia sasa. TAKUKURU kabla ya kutuuliza sasa tuwasaidie, wanakuja kunioji mimi eti mimi ninaomba rushwa. Ikiwa ndo nilianza kuwaeleza kwamba pesa ya serikali inapotea katika mazingira haya, wao wakanieleza mpaka nichukue pesa yao nikawashikishe watu rushwa. Sasa kama wao walishindwa kuwakamata na tayari sisi tulishawakamata na njia tumeshaonyesha, alafu mimi ndo nakwenda kuhojiwa na kuchukuliwa simu zangu toka tarehe 11 mwezi wa kwanza, nikaja kurudishiwa tarehe 22 mwezi wa 6, na baada ya kumwandikia Director General barua ya kwamba tunaonewa, mkuu wa mkurugenzi wa TAKUKURU, lakini bado hatujapata majibu na mali zetu zimechukuliwa. Mabama wamechukua gunia 336 kwenye store za mwanachama wangu. Kule Itiro wameshusha gunia 14 za mwanachama wangu. Thomas Chacha wamechukua gunia 307 Kizengi, na bado akachukua gunia zingine 175 Kizengi. Zote wamechukua. Aya, kuna Samuel Ntigizu ana stakabadhi za malipo hizi hapa. Amelipia muda mrefu sana na akazuiliwa. Hizi hapa, nishikie. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo tumefanyiwa mambo ya hovyo. Baada ya kuwa amefunga ile store ya mfanyabiashara huyo ambaye ni mwanachama wangu hayupo, baadaye wakaenda kutoa ule mkaa na wakasingizia kwamba gara limeibiwa. Hivi mheshimiwa, wewe una store lako unatunza mizigo yako. Hivi inaweza kaja akaja tu mtu hata kama ni afisa wa serikali, kuna mali yako akaweka makufuli, akatoa makufuli yako akaweka makufuli ya kwake bila kushirikisha hata uongozi wa serikali ya kijiji, bila hata kukushirikisha wewe. Ndio kilichotokea Mabama. Zile gunia walichukua 336, wakachukua gunia 307, wakachukua gunia 175, wakachukua gunia 14, na zote wanazo mpaka leo. Wanachama wangu baadhi yao nyumba zao zimeshauzwa na benki. Ninavyozungumza na wewe, kwa sababu ya hawa hawa maafisa misitu. Mkuu wa mkoa anajua nchi hii vizuri, mkuu wa wilaya aliyekuwepo Uyui pale sasa hivi yuko Moshi anajua, na ndo tulishirikiana naye kukamata zile gari. Na TAKUKURU pia anajua, kamanda TAKUKURU. Alafu vijana wake anatutishia kutuua baada ya sisi kutoa taarifa ya upotevu wa pesa serikali.
Aya. Kwanza pole, lakini nakuuliza swali moja tu.
Asante. Asante.
Sasa wewe ndio mwenezi wa chama, umekaa hapa nilipokaa, alafu nasikia hao mambo, ungefanyaje?
Ndio. Asante sana kwa kunipa hilo. Cha kwanza
Yaani vaa hiki kiatu cha hii cheo nilicho nacho. Kwa mimi ndio mwenezi, huku kuna TAKUKURU, huku kuna watu wa misitu, huku kuna polisi, au si nani nimeuita, mkuu wa wilaya anajua, mkuu wa mkoa anajua. Haya, wewe ndio mwenezi, unafanyaje?
mimi kwa kuwa umefika hapa, kauli yako ya kwanza umesema umekuja kama sauti ya wananchi.
Mimi nimekupa nafasi ya wewe kuwa ndio umekaa kwenye hiki kiti.
Ndio. Sawa. Cha kwanza,
Unatakiwa kutoa maamuzi, unafanyaje?
lazima hawa watu waliofanyiwa hivyo warudishiwe mali zao.
Ndio.
Na alafu hatua stahiki zichukuliwe kwa wale waliowafanyia hivyo za kisheria.
Haya, hapo hapo mkaa umesema gunia 300 ziko wapi?
Gunia 300 ziko Uyui kule, ziko 336 kujumlisha 307.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Ndio.
336 Uyui.
Ndio.
Mkuu wa wilaya Uyui yuko wapi? Mjumbe wetu wa kamati ya siasa. Naam? Mtu wa msitu anakuja. Sasa wewe mzee usiondoke.
Ndio.
Subiri hapo hapo, ngoja aje.
Asante.
Mkuu wa mkoa ameshamuita.
Haya, asante.
Kuna kikundi kingine hapa. Kila mtu ataongea. Tulieni, nilishasema utaongea.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa CCM, mimi kwa jina naitwa Saidi Shabani Kamlika. Kero yangu kubwa inalenga kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, kwa sababu sisi ni wavunaji wa mazao ya msitu na hususwa ni ponsi kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili wanasema mirunda. Tumejadiliwa na kamati ya uvunaji wilaya ya Urambo, lakini kukatokea tatizo la mvunaji mmoja aliyeshiriki na viongozi wa eneo la mwindishaji, lakini mkuu wa mkoa ametoa tamko kwamba hakuna kukata leseni yoyote ya mirunda aiza ponsi kupeleka mgodini mkoa mzima wa Tabora. Kosa la mtu mmoja limetugharimu watu wote ambao tayari tumejadiliwa kihalali, tumesajiliwa kihalali, na eneo lililotokea sio eneo lote husika la mkoa wa Tabora. Eneo lililotokea tarafa ya Usoke na vijiji vinaeleweka. Kwa nini asiweze kuziwia kule? Lakini ameziwia mkoa mzima wa Tabora, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na tuna ada.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ngoja aje atupatie majibu. Hapa tunapata majibu yetu, si ndio? Hamtaki ajibiwe. Basi subiri basi.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli tumezuia ukataji, uvunaji wa mirunda bila katika maeneo ya hifadhi na maeneo ambayo sio rasmi. Kama mtu ana shamba lake, basi kufanyike ukaguzi na ukathibitishwa kweli anakata kwenye shamba lake, ndio ataweza kwenda kuuza kule migodini. Lakini hali ilivyo kwa sasa hivi, misitu yetu inakatwa sana na mirunda hii inakwenda Shinyanga na maeneo mengine kwa ajili ya migodi, ili hali tuna mashamba ya miti iliyopandwa kwa ajili ya kuuza hiyo mirunda. Kwa hivyo maamuzi haya ni maamuzi kuhakikisha tunalinda misitu yetu ili tusiwe na jangwa katika maeneo yetu yote ya kanda wa magharibi. Lakini yule mwenye shamba lake hatujamzuia kibali kutoka baada ya ukaguzi kuthibitisha kwamba anakata katika eneo lake.
Haya mzee, twende.
Asante.
Una shamba lako au
Mimi nina shamba langu, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia katika wilaya ya Urambo TFS walishaenda wakajiridhisha, umenielewa, lakini wanashindwa kutoa kibali chochote kutokana na barua ya mkuu wa mkoa kwamba hatuwezi kukupa kibali chochote.
biashara? Mbona rahisi mzee. Kwanza kuna maji ya kunywa hapo karibu?
Maji ya kunywa yatoke wapi?
Haya basi.
Sina maji ya kunywa.
Basi ngoja wakupe kwanza maji ya kunywa. Alafu la pili, kama ni shamba lako na hao wenye mamlaka ya misitu wakija kukagua, sio nakupa kibali cha kuonyesha kwamba tumekagua na tumeridhika ni shamba lako, si ndio?
Ndio.
Basi chukua hicho kibali, kutana na mkuu wa mkoa, biashara imeisha.
Sawa.
Wanaogopa amri ya mkuu wa mkoa.
Si ndio huyu hapa mkuu wa mkoa?
Okay.
Eh?
Haya.
Au ni mwingine?
Unajua mzee, umepiga miwani ya mikali sana, ndio maana huoni. Umepiga kimtoni. Ndio maana umenipiga na Kiingereza kwenye mambo ya mirunda. Kwani ukiongea mirunda tu mzee kuna shida gani?
Ndio wanavyoandika.
Ah, umetisha mzee. Sasa muone mkuu wa mkoa hapa, mpe taarifa ulizozipata kutoka kwenye mamlaka ya misitu, na tumeshamuita mtu wa misitu akija kuthibitisha hapa, unapata kibali chako, kesho unaenda kufyeka, unapeleka kuuza. CCM oye! Eh bana, mmechoka eh? Mbona kama mmechoka hivi? Aya, microphone iko wapi? Mpatie mama hapa. Ah, basi nakuja.
Asante.
Utampa kaka hapa.
Asante, asante. Mheshimiwa Makonda, afadhali leo umefika. Jina langu naitwa Hamisa Hamisi Mshokera, natokea Ikindwa, almaarufu MC Water. Baba, kero yangu kule Ikindwa hakuna barabara, hakuna zahanati, hakuna shule. Mama Samia alisema ametutua ndoo, lakini kule swala la kukatika maji ni swala la kawaida sana. Umeme baba, ukiwaka leo baba unasema huo, kesho kutwa uoni tena. Baba, kero zimekuwa nyingi kule kwetu. Ilifika kipindi jirani yangu anaumwa uchungu, inabidi apelekwe hospitali, ni umbali mrefu kidogo. Nyakati hizi za masika baba, barabara haipitiki. Kwa hiyo katika ule uchungu wake alipofika njiani, kwanza alidondoshwa na pikipiki kwa utelezi, na maana akaongeza uchungu mwingine. Baba, kule kwetu Ikindwa imefikia kipindi watoto wanabakwa.
Haya, Ikindo iko wilaya gani?
Baba, watoto wanabakwa. Ni Tabora manispaa, ni Kiloleni, kata ya Mapambano.
Iko wapi? Haya, mkurugenzi wa manispaa aje. Mkurugenzi njoo tuambie kituo cha afya hakuna, na mtu wako wa maji aje atuambie maji anakunywa mwenyewe,
Baba, na umeme.
na mkata umeme aje hapa. Tabora oye! Haya, tusikize majibu ya mambo matatu.
Na umeme baba.
Haya.
Asante ndugu mwenezi taifa. Kama nilivyosema awali, pamoja na ugeni wangu, lakini taratibu nazifahamu kwa maana ya
Wewe umeanza lini kazi?
mwezi wa 7 ya mwaka jana.
Mwezi wa 7. Haya, DMO njoo. DMO yuko wapi?
Baba na sisi hapa.
DMO njoo bana, tupe majibu hapa.
Baba ukija hapa wewe kubali tu yote baba.
Haya, kituo cha afya hakuna au zahanati. Umesikia swali lake lakini?
Mheshimiwa, nimesikia. Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa.
Msikizeni mtaalamu wetu jamani.
Sauti yake ndogo.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi Taifa, ni kweli Ikindwa hatuna zahanati, lakini Halmashauri ya Manispaa ya Tabora inaendelea na ujenzi wa zahanati katika kama vile sera inavyosema kwamba zahanati kwenye kila kijiji, lakini so far tuna zahanati 24 tu. Kwa hiyo tunafahamu changamoto ya Ikindwa, hatuna zahanati. Ni maeneo ambayo pia tunafanyia kazi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati.
Ya mnafanya kazi wapi?
Nyumbani kwao.
Mheshimiwa,
Kwa sababu zahanati si mnagawanya, yani kuna vijiji mnavipa kipaumbele kutokana na idadi ya watu, kutokana na umbali kutoka kwenye makazi yao kwenda kwenye maeneo mengine. Yanaweza kukuta kuna zahanati kutoka hapa kwenda kijiji kingine kama kilomita 10. Alafu unakuta sehemu nyingine kuna zahanati inapatikana ndani ya kilomita 3.
ni kweli.
Sasa hawa wana umbali gani kutoka kwenye kituo kimoja cha zahanati au kituo cha afya kwenda kwenye kijiji chao?
Mheshimiwa Mwenezi,
Mheshimiwa Makonda, samahani baba. Mheshimiwa samahani, naomba nizungumze la mwisho. Yaani ipo hivi, nyinyi kule ngazi za juu mnajitahidi sana kututekelezea sisi wananchi wenu. Shida ni hawa mnaotuwekea huku chini. Hawa ni tatizo mheshimiwa, tena jipu kubwa. Hapa sema ungefika toka saa 4 asubuhi ungepata mengi mengi kuhusu viongozi wetu. Imefikia kipindi sisi mheshimiwa Mlingilili diwani wetu anatuonea huruma. Anatoa hela mfukoni mwake angalau kale kabarabara kamwagie Mola mtusiteleze. Hata hivyo naye anajitahidi. Tunampa lawama, lakini shida iko katika uongozi. Huyu mwenyewe Ikindwa hapajui wala sijawahi kumuona. Na hii Ikindwa mheshimiwa, na hii Ikindwa sio kijiji, ni manispaa ya Tabora, kata ya Mapambano, diwani Mlingilili ni Tabora mjini, lakini zahanati hatuna, barabara hatuna, shule hatuna, na watoto wetu wameanza kuwa wanabakwa kutokana na umbali wa shule. Shida mheshimiwa, ngoja nikwambie, kwa kuwa umekuja leo, ngoja tuseme. Shida sio nyinyi. Mama anajua katutua ndoo, lakini sio kweli. Nyinyi wewe leo hapa umeme umeshinda kwa sababu wewe upo. Baba, hapa tunashinda giza, tunalala giza. Swala la giza ni jipu baba. Baba, hebu tusaidie baba, tunakuomba ulitumbue. Baba wote, huyu baba mimi sijawahi kumuona kule Ikindwa. Sijawahi baba, toka niumbwe ndo namuona leo ulipokuja wewe. Baba, tunaomba msaada, tuko chini ya miguu yako, watoto wetu wananyanyasika baba.
Haya. Mtu wa TARURA yuko wapi?
Mlingilili aje aseme.
TARURA.
Sasa hawapajui Kiloleni. Kutoka Kiloleni mpaka Mapambano mpaka Kiloleni.
Tutapata barabara kweli hapa?
Hapo mziki.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa CCM Taifa, kwa niaba ya meneja wa TARURA mkoa wa Tabora, naomba nitoe ufafanuzi kuhusu mtaa wa Ikindwa. Kwa mwaka wa fedha uliopita 23/24 tumefanikiwa kutengeneza barabara kuanzia Kiloleni mpaka barabara ya kwenda idara ya maji kwenye tenki la maji. Lakini pia juzi
Ngoja. Swali lililoulizwa jibu, hao wote wataka kuongea.
Ndo naelekea huko mheshimiwa.
Ukitupa historia wewe jibu swali.
Juzi tulikuwa na baraza la madiwani kupitisha bajeti ya mwaka unaokuja 24/25. Tumefanikiwa kutenga fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Italiano ambayo ipo kwenye mtaa wa Ikindwa. Diwani wa kata ya Mapambano yuko hapa, anaweza akawa shahidi kwa kile ninachokisema. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba nizungumze. Diwani Mlingilili, popote ulipo, ukipanda kwenye hili jukwaa ukatetea wewe ujinga, kwa sababu hao nabaki nao Tabora, mimi hapa tunakuumbua. Na najua wewe diwani, najua mheshimiwa, hata diwani wetu anazibwa mdomo, anafokewa kusema, lakini anajitahidi sana yule baba, Mungu ampe heri.
Baba njoo diwani. Mlete diwani, mlete diwani. Diwani yuko wapi?
Mlete diwani.
Wameshamziba. Yuko wapi diwani?
Huyu hapo anakuja Mlingilili.
Yuko wapi? Njoo mbele kabisa huku diwani wakuone.
Alafu mheshimiwa nisikilize na mimi. Na kero yangu kubwa sana.
Sawa.
2016 mpaka leo. Wewe piga kelele kwa Mlingilili.
Mheshimiwa Makonda, umeliona hilo jembe lako la kazi. Yaani ungepata viongozi kama huyu baba, HAKIAMUNGU, hii Tabora ingekuwa ina maendeleo kupita kiasi. Huyu hana roho mbaya, shida waliopo juu yake ndio wabaya. Huyu ndio diwani wangu.
Mtaalamu kasema mmeweka kwenye bajeti.
Ndio, juzi tu tumeweka kwenye bajeti kweli, mtaalamu anavyosema kilomita 2 na 2 point. Ila bado kwa sababu ni juzi na ugeni umekuja leo kwa ajili ya nilikuwa napanga mpango wa kwenda kuongea na wananchi wangu wa mtaa wa Ikindwa.
Haya. Diwani amesema barabara imewekwa. Twende kwenye pointi ya pili.
Zahanati.
Zahanati.
Ndio. Zahanati.
Wewe unataka kwenda wapi?
Wewe nakupiga
Zahanati.
Zahanati mtaa wa Ikindwa kulikuwa kujapimwa, ni maeneo ni mashamba, lakini imepigania serikali imetoa nusu ya kuwalipa wapimaji, pamepimwa. Na sasa hivi wananchi wangu, afisa ardhi tumeongea naye kwenda kuongea walipe ile nusu waliotanguliza serikali, na ndipo papatikanike kwa kuandaa zahanati shule.
Haya, umeme.
Umeme upo, hilo tatizo siwezi nikaliongelea kwa sababu mimi kwa kama unakatika katika, kwa kweli wanavyosema wenyewe inawezekana unakatika.
Sio inawezekana mheshimiwa. Sio inawezekana, sio kama inawezekana. Umeme unakatika katika.
Haya. Haya dada, nimekusikia.
Lakini kingine Makonda mimi sijalizika.
Sikiza.
Makonda.
Sikiliza. Haya, diwani shuka na mtaalamu shuka. Naomba mnisikize jambo moja.
Mheshimiwa.
Naomba unisikilize.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Dada, naomba unisikilize basi. No, shusheni tu. Naomba mnisikilize. Tumepewa picha mbili hapa. Barabara tumeambiwa imeingizwa kwenye bajeti. Hakuna muujiza zaidi ya kusubiri. La pili ndo ana nafasi yake. La pili, tumeongelea habari ya afya. Zahanati, diwani amekuja, amesema kuna eneo lilikuwa lijapimwa, limepimwa, kuna fidia zimelipwa nusu, bado nusu, na ameshaongea na mamlaka wakamilishe ili mpate eneo la zahanati. Jambo la tatu mmesema shule. Maana shule na zahanati zote zinahitaji maeneo. Sasa hapa tuna jambo la barabara ambalo mbunge ana majibu yake. Nimlete nisimlete? Haya, mbunge njoo tuambie.